Yes, kupigwa kalenda katika kupewa maokoto, kumbe sio bongo tu peke yake bana. Hili limemtokea msanii kutoka Tanzania Zuchu ambaye tunajua alifanya show moja kubwa sana na ilibamba kinoma noma pale nchini Kenya katika fainali za CHAN 2024 na aliua vibaya vibaya mno. Sasa baada ya ile show bana, kumepita matukio kadhaa. Sasa leo Zuchu ameweza kutoa barua ya wazi kwa kuwatumia CAF ya kwamba mpaka leo hela yake bado hajalipwa ya show. Sasa mi nataka nikusogezee au nikusomee barua ambayo Zuchu ameiandika kuhusiana na sakata zima ambalo linamhusu yeye pamoja na walioandaa CHAN ambao ni CAF. Sasa Zuchu ameanza kwa kuandika kwamba mpendwa CHAN, natumaini ujumbe huu umekufikia salama. Ninaandika kukuonyesha wasiwasi wa kukatishwa tamaa kwangu kuhusu malipo ambayo hadi sasa hayajafanyika kwa ajili ya onyesho langu la hivi karibuni lililofanyika Nairobi tarehe 30 Agasti 2025. Kulingana na makubaliano yetu na mawakala wako wa LEAP Creative Agency, kiasi chote cha malipo kilipaswa kulipwa mara baada ya kukamilika kwa tukio hilo. Hata hivyo, licha ya mimi na timu yangu kuwa na subira na uvumilivu, bado sijapokea malipo yote. Timu yangu ya usimamizi imekuwa ikiwasiliana mara kwa mara na maafisa mbalimbali wa shirika la LEAP, akiwemo mkurugenzi mtendaji wake Bwana Roshan Samushon bila mafanikio yoyote. Vithibitisho vya malipo POPs vilivyodaiwa kutumwa viligeuka kuwa vya kutiliwa shaka, visivyoweza kuthibitishwa na dhahiri havikutumiwa wala kulipwa. Nimetimiza upande wangu wa makubaliano kwa kutoa onyesho niliyojitolea kwa moyo wote kuhakikisha linafikia viwango vya juu kabisa. Inasikitisha sana kuona kuwa kiwango hicho cha weledi hakijarejeshwa upande wa pili linapokuja suala la kutimiza wajibu wa kifedha. Kama msanii, natarajia kutendewa kwa heshima na uadilifu anaostahili msanii yeyote wa kitaaluma. Hii kucheleweshwa sio tu kutotendewa haki, bali pia haikubaliki kabisa. Nilazimika kuacha maonyesho mengine niliyokuwa nimepangiwa ili kushiriki katika onyesho la mwisho. Hivyo sikutegemea kutendewa kwa namna hii isiyo ya haki. Ni muhimu sana kwamba salio lililobaki lilipwe mara moja bila kucheleweshwa au kuahirishwa zaidi. La sivyo, sitakuwa na budi kuchukua hatua zaidi ili kudai fedha ninazostahili. Ninaamini utachukua hatua za haraka kusuluhisha jambo hili na kutimiza masharti ya makubaliano yetu. Wako kwa dhati. Yes, hiyo ndio barua ambayo ameandika Zuchu kufuatia sakata lake la kutolipwa baadhi ya fedha katika show ambayo amefanya pale nchini Kenya, Nairobi, na show moja ambayo aliua kinoma noma, alipiga show moja ya nguvu, lakini amesema kwamba wanamdisrespect na kusema kwamba wanamdisrespect, lakini pia wanamnyima haki yake ya kifedha ambayo ilibidi wamlipe baadhi ya fedha ambazo zimebakia. Kwa hiyo hilo ndio ambalo limetoka katika uga wa kiburudani, lakini usiache kufuatilia Bongo5 TV, lakini pia na kufuatilia mitandao yote ya kijamii ya Bongo5 TV pale mjini Instagram, lakini YouTube pamoja na Facebook kwa ujumla. Kote huko utatupata ili kupata taarifa zote za kimichezo, burudani pamoja na habari kwa ujumla ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kufuatilia Bongo5 TV.